Mama, habari yako?
Salama.
Waitwa nani jina lako?
Naitwa Riziki John Sumbanya.
Kitu gani ambacho mgombea urais amekizungumza wewe mwenyewe kimekugusa?
Mimi kimenigusa kwa kweli. Mgombea urais ameongea vizuri sana na tutampa kula nyingi wana Urambo. Ila tunaomba mikopo kina mamalishe Urambo. Watukumbuke. Mikopo ndo tunayoitaka.
Habari ya wewe?
Asante sana, ni njema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Masaru kutoka kijiji cha Ukwanga. Ndio.
Kitu gani ambacho amekizungumza hapa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi kimekugusa wewe moja kwa moja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kitu cha kwanza nimpongeze kwa ujio wake katika wilaya yetu ya Urambo. Kwa kweli nashukuru sana kwa taarifa aliyoisoma, hususan kuzungumzia habari ya barabara jinsi zilivyokuwa katika wilaya yetu ya Urambo. Kwa kweli barabara zilikuwa hazifai kabisa, lakini ndani ya miaka michache iliyopita tumeona barabara zinaendelea kuwa nzuri, na upande wa maji kwa kweli tunashukuru sana kwa sababu mpaka sasa maji ya kutoka Ziwa Victoria yapo katika mazingira yetu. Lakini kubwa zaidi ni kuzungumzia katika habari ya barabara ya kutoka Urambo Ujionee kwenda Ukwanga ninakotoka.
Kwa jina naitwa Yasinta Fredrick Itogoza. Kwa kweli mgombea rais alichokiongea kwa kweli tumeyasikiliza, ni vizuri. Yaani mambo yaliyonigusa ni kuhusu barabara, mahospitali na kuhusu hili jambo marehemu wanavyokuwa wanazuiwa hospitali, kwamba kuomba Mama Sita na akasema kwamba anaweza akatusaidia. Hilo jambo kwa kweli nimefurahi sana, na kutokana na mambo anayoongea, utekelezaji wa kama mambo aliyotutendea barabara, umeme, maji, kwa kweli tunashukuru sana.
Majina naitwa Zawadi Jenga Kabati. Kwa kweli nimefurahi mama yetu Mama Samia kwa ahadi zake nzuri na hotuba yake juu ya ilani ya uchaguzi. Kwa kweli sisi wana Urambo umetugusa mambo mengi, hususan barabara, kilimo cha tumbaku, imegusa mambo mengi sana juu ya ilani hii ya uchaguzi 2025. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amtangulie, maana inatupa fursa sana sisi wana Urambo kutoka katika juu ya uchaguzi huu.